A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao hiki bado tunaendelea na kipande ambacho kwamba kiko katika Dua Kumayl ambayo kwamba inasema Allahumma inni ataqarrabu ilaika bidhikrik, yani ee Mola, mimi najikurubisha kwako wewe kwa sababu ya kukutaja wewe. Sasa katika kikao hiki tutaweza kutaja aina mbalimbali ya dhikr. Wakati ambao kwamba tunasema dhikr, nini maana dhikr? Taban katika Qur'an imekuja na matumizi mbalimbali ya dhikr ambayo kwamba inshallah hatutataja panua saizi bahath kwa ajili ni bahathi ndefu ambayo kwamba iko katika Qur'an, lakini sasa tutakuwa ni kutaja tu kinukta aina mbalimbali ya dhikr. Ya kwanza kabisa wanasema lidhikri, yani dhikri iko na maana tatu au inagawanyika mara tatu, si maana tatu, inagawanyika mara tatu. Ya kwanza kabisa kuna adhikru alqalbi, yani dhikri ya kiroho, dhikri ya moyo, moyo kufanya tadrib ya dhikr. Ni nini hiyo? Anasema wa huwa, nayo ni idhaatul qalb, ni ile moyo kupata mwangaza, ni ile moyo kutafuta mwangaza bitaqwa, kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wakati ambao kwamba mtu anapomtaja Mwenyezi Mungu, moyo wake huwa inaanza kuwa na nuru, moyo wake huwa inaanza kuzagaa nuru pasina yeye. Yani hata mwanadamu atakapofanya hivyo, atakapokuwa na takwa na ile uchaji Mwenyezi Mungu na ajaze uchaji wa Mwenyezi Mungu moyoni mwake, pia yeye ataanza kuhisi kuna utofauti, ataanza kuona kwamba mimi mwenendo wangu ni huu. Ataanza pia kuhisi kwamba anamhitajia Mwenyezi Mungu zaidi, yani yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema wa huwa idhaatul qalbi bittaqwa, kisha anaendelea wallati yablughu, na ambayo kupitia mwangaza huo yablughu almar'u, mtu huwa anafikia wapi? Biha, kwa kupitia hiyo idhaatul qalb, kwa kupitia hiyo takwa, ila marhalati alqurbi ilahi, mwanadamu huwa anafika na anakuwa yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu ndugu yangu Muislam kama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna raha katika maisha hii ya dunia kama mtu kuwa karibu na Mola wake. Katika Hadithul Qudus, kama hatujasahau, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema abdi, ewe Mola, ewe mja wangu, abdi, ewe mja wangu, atiini, kuwa ni mwenye kunitii au nitii mimi, fa inni, hakika mimi, aqulu li shay'in, ninaambia chochote, kun fayakun, kuwa na ikawa, fasataqulu, yani baada ya wewe kunitii, baada ya wewe kuwa karibu na mimi, baada ya wewe kunitambua na kunijua, sasa natija yake ni nini? Anasema fa sataqulu li shay'in kun fayakun, basi utakuwa ni mwenye kuambia kitu kiwe na kikawa. Kwa nini inakuwa ni hivyo? Kwa ajili wakati ambao kwamba mwanadamu anapokuwa yuko karibu na Mwenyezi Mungu, wakati mwanadamu anapokuwa yuko karibu na Allah, yuko karibu na Muumbaji, natija yake ni nini? Natija yake ni kwamba kuna kitu ambacho kwamba wanaita fuyudhat, vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia mawali wa Mwenyezi Mungu karama. Sisi tunaposema, yani katika maulama wa aqida na katika maulama wetu wanaposema kuna vitu vinavyoitwa karama, Karama ni zawadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatia waja wake. Kuna neno karama ambayo kwamba inakuwa ni ya watu kawaida, Mwenyezi Mungu anapatia zawadi watu kawaida, na kuna kitu inaitwa muujiza. Muujiza ni ya manabii peke yake. Muujiza ni ya manabii, lakini karama ni ya watu kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia karama. Sasa mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kufata zile masharti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anaanza kumpatia zile karama. Huwa yeye mwenyewe anaanza kuhisi kwamba kuna vitu ambavyo kwamba katika kuongeza pia kuna hijabu ambazo kwamba huwa zinafunguka kwa huyu mtu ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hijabu kama nini? Sisi mambo mengi sana baina yetu, yani mambo mengi sana kimasikio zimefichika, kimacho zimefichika, na pia kininio katika hali ya kugusa kuna vitu ambavyo kwamba sisi hatuvigusi, vitu vizuri. Lakini wakati ambao kwamba mwanadamu anapokuwa karibu na Allah, kuna hijabu zingine ambazo kwamba huwa zinafunguka. Kuna vitu ambavyo kwamba huwa vinafunguka, yani hijab. Kwa nini nasema hivi? Kwa ajili the more mwanadamu anapomwasi Mwenyezi Mungu, huyu mwanadamu huwa anajenga hijabu baina yake na baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumaanishi kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa yuko mbali naye, bali tunamaanisha kwamba zile hijabu hatakuwa nazo, yani atakuwa nazo zaidi, yani bu'd yake, umbali wake atakuwa yuko mbali sana na hizo karama. Lakini sasa wakati ambao kwamba mwanadamu anapokuwa karibu, zile hijabu huwa zinaanza kutoka kiasi ambacho kwamba ataanza kuona vitu ambavyo kwamba vitu vya kawaida, ataanza kusikia vitu vingine vizuri, ataanza pia ataanza kutoka katika dunia hii kwenda kwa dunia nyingine ambayo kwamba si dunia ambayo kwamba sisi tunaishi. Na hii imethibitika pia katika maulamai wetu, hii imethibitika pia katika mawalii ambayo kwamba wamejiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia katika historia itakaporudi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, zama za masahaba, kando na zama za masahaba, karne ya kwanza, karne ya pili, kuna watu ambao kwamba walikuwa ni maubadullah, yani walikuwa ni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu sana, na pia wao walikuwa ni wenye kuona vitu ambavyo kwamba wanadamu kawaida hawaoni. Hatumaanishi kwamba wao si wanadamu, lakini tunamaanisha kwamba kwa ajili ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizo hijab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wenye kuondolea. Lakini wakati ambao kwamba tu mtu wakati ambao kwamba mtu anapomwasi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio zile hijab mtu huwa hanazo. Tuweza kutoa mfano saizi sisi kama watu wa kawaida hatuoni vitu, tunahisi kwamba tunasikia kwamba tuna malaika ambao kwamba kila wakati wako, kuna malaika ambao kwamba wanashuka kila siku, kuna malaika ambao kwamba wanapishana mbele yetu, kuna watu ambao kwamba wanaitwa majini hatuwaoni, kuna viumbe ambavyo kwamba sisi hatuvioni. Lakini the more mtu anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, the more mtu anaanza kuona vitu ambavyo kwamba si vya kawaida, na anaanza kusikia mambo ambayo kwamba pengine watu ambao kwamba hatuwaoni wanaanza wanakuwa wenye kuyaongea. Hii ni baadhi kamili ambayo kwamba inahitajia uchambuzi zaidi sehemu yake insha Allah taala. Kwa hivyo huyo mja atakapokuwa na moyo wake utakapokuwa ni yenye kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi, basi atakuwa yuko atafika katika hiyo marhala. Marhala ni stage ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha maana nyingine ya dhikri ni nini? Al-Qur'anul Karim. Tukisema dhikr maana yake ni Qur'an, ambaye kwamba Qur'an imebeba kila kitu, imebeba maarifa, imebeba ahkam, yani imebeba hukum mbalimbali. Qur'an imebeba taarikh, historia mbalimbali. Qur'an imebeba mambo mengi ambayo kwamba sasa tutakaposema dhikri ni nini, inamaanisha ni Qur'ani tukufu. Pia katika dhikri nyingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume pia anaitwa nani? Anaitwa dhikr. Mtume pia anaitwa katika majina Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa dhikr. Kwa hivyo wakati ambao kwamba utakaposema ndugu yangu Muislam dhikr, imo utakuwa unamaanisha ni dhikrul kalbi, yani dhikr ya moyo, jinsi ya moyo kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba ndo mahal, ndo sehemu yake. Nukta ya pili ni dhikr ambaye kwamba inamaanisha ni Qur'ani tukufu, ambaye kwamba hiyo hatuna haja nayo. Na dhikri ya tatu ni dhikr ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba pia mahalul kalam ambaye kwamba sisi tulikuwa tunaongea kuhusiana nayo ni hii dhikr ya kwanza, jinsi ya mwanadamu kulea moyo wake mpaka afike karibu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.